Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, upande wa TikTok sasa hivi nondo na nondo, nondo na nondo, kumejitokeza vijana wapya sasa hivi, achana na wale tulikuwa tunajuaga kina Nuruvazi, Sama sijui nani, kumetokea wengine wapya ambao sasa hivi hawajulikani na wamekuja na nondo kweli kweli. E bwana, tutaangalia hizo video, baada ya hapo tutashauriana ni kipi unaona wanaongea ni sahihi, lakini sasa hivi kumewaka moto upande wa TikTok.
Yupo saa ingine hajakuja sana hapa, lakini mimi mchango wangu najaribu kuongezea kwamba unajua sasa hivi tupo katika kipindi, sisi ndio generation ya kwanza kutumia internet tangu dunia iundwe. Kwa hiyo tuko privileged kutumia internet. Sasa katika maisha formula ipo moja tu ambayo ni ile ile ina apply katika sehemu nyingi. Katika boxing hauwezi kumpiga mtu ngumi ya kidevu bila kupigwa wewe ngumi sehemu fulani. Kwa hiyo ukitaka kupata kitu fulani inabidi utoe kitu fulani, na katika football hauwezi kuattack, inabidi pia udefend. Kwa hiyo katika kila kitu you give you receive, ndio hiyo formula hiyo katika vitu vingi sana. Sasa hivi kwa sababu tupo kwenye internet na tumeamua kuyavulia ya maji nguo kuingia katika mpambano huu, lazima tujue kama mpambano ni mkubwa sana. Lazima tujue kwamba the size of our enemy na ukubwa wa hii game. Kwa hiyo lazima tuwe determine, lakini pia tujue kwamba kuna kipindi inabidi tutoe vitu fulani ili tupate vitu fulani. Tunakusanyika sehemu kama hii kufanya mijadala kama hii ili kuongeza namba ya watu wengi zaidi kuunga mkono hii movement. Na maana yake ni kwamba nini? Unapompa mtoto wako internet, unataka kumpa access mtoto wako to the world, lakini ujue at the same time unaipa world access kwa mtoto wako. It goes both ways. Yaani wewe unapotaka kufanya kitu fulani ujue pia kuna advantage na disadvantage. Kwa hiyo internet inatufanya tunajiconnect sana, lakini ujue tunapofungua mlango wanakuja na mamluki pia. Sasa hatuwezi kuwa paranoid kwamba kila mtu tunayemuona tunamuogopa, tukawa tunaogopana, tunazidi kujidhoofisha. Lazima tujue kwamba sisi tuko wengi, na ndio maana serikali ya Samia inaogopa kufanya uchaguzi halali kwa sababu inajua katika uchaguzi halali namba kubwa ya Watanzania iko against na wao. Kwa hiyo tusianze kumuona kila mtu anayekuja hapa ni mamluki tukaanza kumuogopa, tunajidhoofisha si nguvu wenyewe. Tunapokubali kuwa sehemu kama hizi kwenye mjadala ya wazi kama hivi, tunatakiwa tujue kwamba lengo letu sisi ni kuachieve kitu fulani na kuingiza watu wengi katika hii movement. Tusiwe negative na kutengeneza fear miongoni mwetu kwamba kila mtu tunamuogopa, tutashindwa kuaminiana. Kuna vitu vitatu katika lugha ya Kiswahili ambavyo asili yake vimetokea katika lugha ya Kiarabu. Kitu cha kwanza kuliko vitu vyote ni imani. Lazima tuaminiane. Imani inatengeneza trust. Hakuna biashara, hakuna mahusiano, hakuna ndoa, hakuna kazi, hakuna urafiki kama hakuna kuaminiana. Hatuwezi kufanya vitu vikubwa bila uaminifu. Uaminifu ni kitu kikubwa sana. Tunapotaka kufanya biashara, tusitangulize tu kupata pesa, tunatakiwa tutangulize kitu kikubwa kilichofanya biashara iwe kubwa ni uaminifu. Nchi zote zinazoendelea duniani, kitu cha kwanza ni uaminifu. Taifa letu la Tanzania limepoteza uaminifu. Hakuna mtu anayeamini serikali, hakuna mtu anayeamini polisi, hakuna mtu anayeamini mahakama wala bunge. Kwa hiyo sisi kama tunataka kutengeneza network na kuwa na goli moja, ni lazima tutengeneze imani na uaminifu miongoni mwetu. Lazima tujenge trust, kwa sababu trust ndio inajenga solidarity. Sasa katika imani kuna kitu, baada ya imani kuna kuja kitu kinaitwa amana. Amana ndio kile kitu katika msingi wa hoja yangu hii, ni kitu kama vile pesa au biashara au lile goli unalotaka kuliachieve. Kwa hiyo lile goli lile haliwezi kuwepo wala ile biashara haiwezi kuwepo kama vile hakuna imani katikati yetu. Mimi na wewe Nuruvazi tutakutafanya biashara, ile pesa iliyokuwepo pale itapotea kama mimi na wewe hatuaminiani. Ili ile pesa iwe safe, lazima kuwe kuna imani kati yetu mimi na wewe, na baada ya hapo sasa ile pesa itakuwa salama, alafu kutakuwa kuna amani katikati yetu mimi na wewe, kwa sababu utakuwa umepata share yako na mimi nimepata share yangu. Mimi ninachojaribu kusema hapa, kuna vitu vitatu vya msingi: imani, amana, amani. Imani, amana, amani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba lazima sisi tunaotaka ukombozi tuaminiane, tujenge network ya kuaminiana. Ikishakuwa iko strong, amana yetu sisi inakuwa ni kuikomboa nchi yetu ili tupate haki, tuweze kuamini vyombo vyetu na maisha yaendelee. Katika hivyo vitu vitatu hivyo, hatuwezi kupata hicho cha mwisho katika ustawi wetu kama sisi wenyewe hatuaminiani. Kama tunaogopana, tutafanya vipi mipango?
Tunapojenga imani katikati yetu na kuaminiana. Mimi sio Gen Z, mimi niko kwenye 40s. Kwa hiyo mimi nimeondoka nchini kwetu miaka mingi sana. Maisha yangu mengi yameishi nje ya nchi yangu kuliko nilivyoishi nchini kwangu. Kwa maana hiyo najua how I roll. Simwogopi mtu tu kizembe. Kwa hiyo mtu akija kwangu mimi siwi negative tu kwamba atanifanyia kitu fulani, lakini kila mtu na trust yake. Kwa hiyo unapotaka kuingia katika vita kubwa kama hii na unapokuwa kwenye internet, ujue kabisa unataka kupata access ya vitu fulani, lakini kuna watu pia watapata access ya kwako wewe. Kwa hiyo inabidi wewe uwe wise enough, uwe smart ili uweze kupigana hii vita. Tunahitaji akili katika hii vita, kwa sababu sisi hatuna bunduki. Sasa kama unamuogopa kila mtu, utaogopa watu wazuri ambao wanaosaidia, utashindwa kufanya mission yako vizuri. Kwa hiyo lazima tuseme kitu kimoja kwamba lazima tujue kwamba tunatakiwa tuwe makini. Sisemi kwamba muamini kila mtu, lakini lazima tujenge kuaminiana ili tupange mipango yetu hivyo. Alafu kitu kingine, lazima tunapanga mipango yetu tujue kabisa tunaipanga kwenye wazi katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo kuna watu wengine pia watakuja, tunatakiwa sisi tu overcome, either tuwa convince waongeze namba kwa upande wetu au tuwashinde katika namna yoyote, lakini tukiwa tuko pamoja na tunaaminiana, tutajenga umoja wenye nguvu na kuweza kuwashinda maadui yetu. Kuna msemo unasema kwamba good over evil, yaani vitu vizuri siku zote vinashinda vibaya mkiwa mko pamoja na mkiwa mna dhamira kweli. Kitu kingine ambacho nakiona tunacho sisi hapa, lazima tujue kitu kimoja kwamba kila mwanadamu alivyoumbwa ana force fulani iko ndani yake. Yaani kila mwanadamu ana force ambayo iko ndani yake, silence force ambayo ndio aura. Hiyo aura ni muhimu sana kuijua kwa sababu hiyo ndio inatengeneza signal ya wewe unavyo operate. Yaani maana yake unaweza ukatuambia maneno hivi, kumbe unamaanisha kitu kingine. Inatakiwa kile kitu unachokiamini ndio dunia inakupa. Yaani ukimuomba Mungu unatakiwa uamini kweli. Yaani usituambie kitu unaamini hivi kumbe uamini hivi, matokeo yake utashindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo jamani, mimi nasema kitu kimoja kwamba tupo katika kipindi cha internet, tunahitaji kutengeneza trust katikati yetu, tunahitaji kuwa makini kabisa jinsi gani ya kujihami, lakini tusiogopane sana, kwa sababu tunaogopa watu wazuri pia. Sisemi kama watu wabaya wapo, wapo, lakini tuamini kwamba sisi tuna nguvu na sisi tuko wengi kuliko watu wabaya. Ili tujenge mikakati strategy kama hizo, ni lazima kwanza tujenge network ambayo iwe strong sana. Wao wana bunduki, sisi tuna akili. More brain, more gain. Kwa hiyo tutumie akili yetu na advantage ya internet, tuwe makini zaidi na tuweze kukaa pamoja na kuongea, kupeana mbinu jinsi gani za kusonga mbele. Tusipoteze focus. Tuna vita kubwa mbele yetu, tukaanza na vita za kunyosheana vidole na kujihami sana. Tufocus na vita kubwa, hizi vita ndogo ndogo tujue jinsi gani ya kuzishinda. Asante sana Bwana Nuru, mimi nashukuru. Naweka mic na wasikilize watu wengine.
Yeah, nafikiri una make sense, unaelewa. Mi kuna muda fulani fulani najiuliza, okay, watu ambao wanatuwekea block ili tusitoke, mara nyingi sana tunajadili kwamba polisi, lakini ukitafakari vizuri, hawa polisi ni lazima tuwafesi tu, si unanielewa? Yani there is no way tukaacha kuwafesi, ila strategy ambayo tutakuwa kuwa nayo, tutakutanaje kabla hatujawafesi kule mbele? Nafikiri fear ni enemy mkubwa sana. Kwa kuwa ndo tunaanza tunajifunza, lazima tuwe na kujifanyia evaluation. Evaluation is very important kwa sisi. Lazima tujue ni wapi tulifeli, wapi tunataka kuachieve. Kuna umuhimu sana wa kuweza kujikosoa na kuendelea mbele, kwa sababu morali bado ipo, lakini kila mmoja akifikiria fulani amerudi nyuma, na yule ambaye anamfikiria kwamba amerudi nyuma, sio kwamba amerudi nyuma, anasubiri kuona morali yako ikoje. Strategy. Nafikiri turudi tuanze tena hatujapoa, lakini polisi, there is no way, lazima tuwafesi tu, lazima tuwafesi tu, hakuna namna. Yani Kwa sababu wapo. Otherwise labda tunataka tuende kigaidi sasa, tuende kwa njia za panya, lakini ukitafakari hata polisi ni lazima tuwafesi. Wenzetu wamefanikiwa. Nimeangalia Nepal kwenye ile mchoro wao, unaona kabisa waliandaa strategically, kwa sababu ukiangalia mchoro wa Nepal, wengine wanatoka huku, wengine ni kama vile walizunguka mji hivi, unaelewa eh? Walizunguka mji afu wakakutana katikati. I mean, nani Irani. Let's come together, kwa sababu ndani yetu bado, kuna moto unawaka, ndani yetu bado moto unafukuta. Kusema tumerudi nyuma bado sidhani, ila bado hatujawa na ile oneness. We need to have oneness, umoja ndio kitu ambacho ndio sasa hivi tukipiganie sana. Na nani kitu ambacho amezungumza nani Duda ni kitu ambacho kina ukweli asilimia kama sio 70 80. Yes, at the end all police they are all human. Kwa hiyo itakuwa ifikie mahali tupunguze fear, tushikane sisi kama wananchi, tusonge mbele. Babu karibu. Kuna watu ambao hawajawahi kuongea hapa kwenye nani, sasa hivi nitakuwa nijifunze kitu. Kuna watu ambao hawajawahi kuongea kwenye hii live kabisa.
Naomba niongee kidogo kama hutojali.
Sawa, ila wewe One Love uko huko hapa kila siku. Ongea, lakini natamani kuna watu ambao hawajawahi kuongea kwenye hii live. Natamani sana waongee. Omba request hata kama hauna picha. Hata kama wewe ni UVCCM, lakini kitu ambacho nataka kufahamu tu, sisi tuko kwa ajili ya haki. Ukiongea upuuzi tu unakula block. Karibu.
Nimeomba kwa sababu nataka kushuka, samahani lakini.
Karibu bila samani.
Okay, lakini mi kitu ambacho nataka
Sio dada.
Rekebisha internet yako kwanza.
ndo naanza kuongea. Kitu ambacho cha kwanza naweza nika oh, internet yangu haiko sawa hapo, nasikika?
Ndio.
Kama mnanisikia mniambie basi ili niendelee.
Tunakusikia. Wewe hapo ndo mtandao wako una challenge na sisi, ila sisi hatuna challenge na kukusikia.
Sikika, unasikika, unasikika.
Okay, sawa. Jamani, yani kitu tunachotakiwa kuwa nacho sasa hivi ni kwamba tunatakiwa tuwe wamoja sana, pia tunatakiwa tusikate tamaa, tunatakiwa kuendelea na mapambano bila kuchoka. Haimaanishi kwamba kwa mara zote hizo sehemu tulizopita unakuta watu wengine wanarudi nyuma wanafanyeje, hivyo vitu havitakiwi jamani. Hatuwezi tukajiwekea kwamba kwa sababu tumenini labda tukae tu step down ili nini. Hapana, yani tunatakiwa kusonga mbele. Ukiwa unajifanya tukichukulia hata maisha ya kawaida, sio kwamba una uwezo wa kufanya kazi, ukikosa pesa unarudi nyumbani unasema mimi siendi kutafuta hela tena, nakaa nyumbani, nakaa siendi tena kutafuta hela. Hapana, unaenda kuhangaika huko kazini, unahangaika, ukikosa unarudi tena, unaendelea kupambana, yani hivyo maisha yanaendelea. Tusiwe yani tunatakiwa tuwe majasiri na kupambana, kwa sababu kitu tunachokipambania ni kitu ambacho kina faida kwetu wenyewe. Kama wananchi ambao tuna hasira na vitu vinavyoendelea kwenye nchi yetu, lazima tupambane kwa namna yoyote ile ili nchi yetu ibaki kuwa salama, kwa sababu tukiangalia nchi yetu mpaka sasa hivi haiko sawa. Vitu vingi sana vimeisha, vitu vingi sana ameshakabidhiwa Mwarabu, kila kitu kapewa Mwarabu na Wachina. Yaani sisi tumebaki kama sisi kama tulivyo. Yaani hapa kilichobakia ni Ikulu tu, nayo unamkabidhi Mwarabu basi.
Kwa hiyo kitu tunachotakiwa ni kuipambania nchi yetu kwa namna yoyote, kwa njia yoyote. Yaani kama kuna mtu umeona njia, kuna njia fulani inafaa, usisite kuja kutushirikisha. Tutasikiliza, tutaangalia kama iko sawa, tutaifuata, kama iko sawa, tutaachana nayo. Ndio vitu tunavyovifanya. Kitu kingine ninachopenda kuongelea jamani ni kuhusiana na yule kaka aliyekamatwa, yule Nicodemus. Jamani, yule kaka, unajua Watanzania tuko wengi tunao ambao tunafuatilia haya masuala ya nini ya harakati. Tumpazie sauti yule kaka jamani, hata aonekane. Ni alikuwa ni mwenzetu yule. Nadhani klipu zake tulikuwa tunaziona mtandaoni jinsi alivyopambana tarehe 29. Leo hii tumkalie kimya, hatujui mpaka leo yuko wapi. Ndugu zake wametembea vituo vyote Dar es Salaam, hayupo. Kila kituo wanasema hayupo. Jamani, huyu kaka tumpazie sauti. Nimeona pale Nurvazi kamposti. Nimeona Mwaipaya pia anamposti. Na pia kuna akaunti ya Gen Z ya ambayo imefunguliwa na Rugebi 2025, amepostiwa yule kaka pamoja na mko wake yule aliyofariki. Twende pale tuka comment pia, tuwatagi hata ICC, tuwe tunawaambia vitu ambavyo tuwe tunawaambia jamani, tunamtaka huyu kaka, tunaombeni mtusaidie. Yaani tufanye kila njia ili mradi tu yule kaka ajulikane yuko wapi. Tusikubali yule mtu apotee bure. Amepambana sana tarehe 29. Yule kaka kapambana sana sana sana. Nadhani watu mnamkumbuka. Ndio, na Mwandambo naye. Japokuwa Mwandambo yeye ameshajulikana kwamba wamemshikilia askari polisi, lakini huyu kaka naye muongelea hapa hajulikani aliko mpaka dakika hii. Hakuna askari yoyote aliyekiri kwamba huyu kaka kakamatwa na askari, japokuwa mtu aliyemkamata naona picha zake zinasambaa mtandaoni. Mwandambo yeye askari wameshasema wamemshikilia wao kwamba ni mchochezi, sijui kafanyeje. Lakini huyu kaka Nicodemus hajulikani, yani mpaka dakika hii hajulikani, kama Polepole ambavyo hatujui aliko mpaka sasa hivi. Ndo na yule Nicodemus hatujui aliko. Yule kaka jamani alipambana. Yaani mkisikia kupambana, alipambana sana tarehe 29 yule kaka. Nadhani klipu zake tunaziangalia sana huko mtandaoni. Kwa hiyo yani nawaombeni tushirikiane, tuwe wamoja. Kila mtu amposti yule kaka. Pia tuingie kwenye hizi akaunti ya Nurvazi, kuna na akaunti ya Jezi imefunguliwa Instagram na Ruge, na kaka Ruge amefungua kwa ajili ya Gen Z tu, haposti kitu chake chochote zaidi ya kuposti masuala ya maandamano. Kwa hiyo tunatakiwa ile akaunti pia tuifollow, tu comment pale, tuingie kwenye hiyo posti ya Nicodemus, tu comment pale chini, tuwatagi na ICC hivyo. Yani tufanye hicho kitu jamani. Inaitwa Ruge B 2025, Ruge B 2025 iko Instagram. Hamna space, imeunganishwa maneno moja kwa moja. Kwa hiyo tujitahidi jamani, twende tumpazie sauti huyu kaka. Ukiingia kwa Nurvazi pia pale post yake alomposti yule kaka, tagi pia ICC. Ukiingia kwenye akaunti ya Ruge B pia itagi hiyo ICC. Yani tumpazie sauti yule kaka kwa namna yoyote jamani, ajulikane yuko wapi. Tuwe na umoja jamani. Ni vitu ambavyo vinaumiza. Yule kaka amepambana sana, na mlikuwa mnamsikia anavyoongea kwa uchungu. Ye mwenyewe anakuambia mjomba wangu amefariki, mimi sijamzika, sijui mpaka sasa hivi maiti yake iko wapi, sijui ndio ipo huko kwenye kuchoma choma, sijui iko wapi, yani haijulikani, sijui ndio ameenda kuiyeyusha, hajui, anapata maumivu. Alafu bado naye mwenyewe pia akashikiliwa, na bado ni mtu ambaye tarehe 29 alikuwa ni mtu ambaye yupo kipaumbele, yani alikuwa yupo kipaumbele, anapambana kweli kweli. Ni jinsi gani ambavyo alikuwa anataka mabadiliko. Kwa hiyo na sisi jamani, tujitahidi kumpambania. Tujitahidi kumpambania kwa namna yoyote, tupaze sauti, kila mtu amposti huku TikTok, Instagram huko. Naona akina kaka Mwaipaya na nani na Nurvazi wanajitahidi sana, wanaposti, na pia kwa Ruge pale, Ruge naye kaposti. Yani tujitahidi jamani kupaza sauti, hata sisi wenye akaunti zetu tu zingine, hata kama ni ndogo, usiwaze kuhusiana na habari ya akaunti ndogo, hata kama ni ndogo posti pia, tagi. Ukienda kwenye hizo akaunti kubwa una comment pale chini, unawatagi na ICC hivyo tu. Jamani tupambane, huyu kaka ajulikane yuko wapi. Yani sometimes mtu ukikaa unajiuliza, sijui hata anafanyiwa nini huko, maskini ya Mungu, sijui kapelekwa wapi. Ni wiki mbili sasa hivi zinaenda, inaelekea wiki ya tatu, haonekani yule kaka tokea tarehe 19 mpaka leo hajulikani yuko wapi, hakuna tamko lolote. Ndugu zake wametembea kwenye vituo vyote vya polisi, haonekani. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuwe na umoja, tumpazie sauti huyu kaka, tujue at least, yani at least askari waseme tu wamemshikilia wao basi.
Najua hapo kuna namna itaonekana, lakini hivi tunakuja kushangaa tena tunamkuta huko Coco Beach wapi? Ni vitu jamani ambavyo vinaumiza. Yaani tuke tufikiria watu hawana huruma, hawana huruma hata kidogo.
Sema hivyo. Yaani sina.
Hawana huruma hata kidogo. Sisi wenyewe raia ndo tunaotakiwa kujipamba.
Eh, ndio nashtuka hivyo mpaka Hebu toa. Ewa. Hii hapa TikTok.
Sisi tunatakiwa tujionee huruma wenyewe. Hakuna mtu wa kutuonea huruma. Hii serikali haina huruma hata puni, yani hata kidogo. Kama hivyo, yani kama hivyo wamempoteza, wanaona hakuna watu wanaopaza sauti sana, wana uwezo wa kukaa kimya, na hivyo tukikaa kimya ndo inapotea, ndo inapotea, tunakuja kusikia tu ametupwa sehemu fulani. Hapana jamani, naombeni tafadhali tumpazie huyu kaka sauti, yani tumpazie sauti kuliko kitu chochote, aonekane, tusitupane hivi. Alipambana sana, alipambana sana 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 sana, na waombeni. Ukiingia kwenye akaunti ya Nurvazi kwenye ile posti aliyomposti, tag ya ICC pale. Ukiingia kwenye akaunti ya Mwaipaya, tag ile nani, tag ya ICC pale, tuwaombe wamrudishe huyu mtu ajulikane aliko, watuambie waliko. Walioenda kumkamata walijitambulisha kwamba wao ni askari polisi, na huyo muuaji pia ambaye picha zake tayari zimeshapatikana, tujitahidi kumposti. Kaka Nurvazi, sijaona kama umemposti ile picha ya huyo ambaye inaonekana alimteka, alikuwepo kwenye kumchukua. Pia tunatakiwa tumposti yule mtu kumwaibisha, jamani, huyu mtu ndo aliyemkamata fulani, mbona hajachukuliwa hatua yoyote?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yani hivyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sipostigi nikiwa niko na mihemko. Huwaga na reason na post kwa sababu gani? Unaelewa? Kwa hiyo mimi sipostigi kila kitu tu. Naweza nikaona habari hii kweli watu wameposti. Lakini kwangu mimi niki reason kwa sababu zangu, nikijiridhisha siposti. Mimi siposti kwa sababu fulani ameposti. Yeah.
Sawa, haina shida. Basi tuingie hapo kwenye akaunti ya Ruge B 2025, tumfollow jamani, tufollow ile akaunti, tucomment pale, pia tuingie kwenye hiyo post ya nani ya Nicodemus, tu comment pale, tutag ICC ili yule kijana aweze kuonekana. Pia bila kusahau kuingia kwenye akaunti ya Nurvazi ya Mwaipaya, ukikuta ile posti hakikisha unahitaji ICC, yani sehemu yoyote, sehemu yoyote. Jamani, tupambane, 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 tuwapambanie watu ambao pia walikuwa wanapambania haki. Ndio hicho kitu nilichotaka kukisema. Asanteni, nashukuru.
One love, shukran sana. Umesikiwa na itafanyiwa kazi. Mimi tayari nishaanza kulifanyia kazi, so I'm happy kwamba chochote ambacho naona kina ambacho ninakimudu nakifanyia kazi dakika hiyo hiyo. We nani nyota nyota nani reli reli, karibu.
Asante sana. Mimi bwana, hapa nitaka tu nitoe tu ushuhuda wangu kwa siku ya leo bwana. Nimepanda live moja, nimelia sana hiki hapa kitu alichokopo amekiongea Selmani. Nimepiga sana, yani nimelia sana, nimeongea kwa uchungu sana. Kuna sehemu ambayo tulipokopo tumekosea hadi nikawa nimesema jamani, hakuna watu wenye intelijensia huko kwenye hao viongozi hawa chini. Mbona majenzi tunapambana sana? Ina maana watu hawaoni jinsi wanavyoteseka majenzi. Tulitafuta hizi nafasi kama hizi hapa, kweli kidogo yale maombi yamesaidia. Niko hapa kwenye mfungo saizi na siku kama 3, naendelea kufunga, naendelea kuomba, na hisi tutafanikisha tu kufika hadi mbeleni. Kila siku naendelea kuomba. Nilichokuwa nakiomba leo, alhamdulillah, naona kama Mwenyezi Mungu kidogo anaanza kuleta tena matumaini. Hapa nikopo ninalia kupoteza tu hii nafasi ambazo tunaanza kama vile kurudi nyuma. Hapa sasa hivi kidogo kama kamsha morali huyu mjomba. Sijui katokea wapi. Mungu aendelee kumlinda kwanza. Kwa upande mwingine huyu bwana aendelee sana kumtunza. Hazina hizo ndo zinazotakiwa hapa Tanzania kwamba ziwemo, zisiweze kupotea. Zilikuwa zinashindwa kupanda pa juu pakuto no, naona yote ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana anakuja kutokea. Kila anapokuja kutokea kwa sasa hivi na sababu zake. Nashukuru sana kwa kufikia hapa. Ushuhuda umewapo kwangu mimi hapo umenitosheleza kabisa. Nilichokuwa nakiomba kinatimia. Nilikuwepo na Duda kwenye live moja hivi, nilikuwa nimepanda, nimeongea sana hichi. Hichi ndio tulichokuwa tunakitafuta. Asante sana bwana. Bwana, tuendelee. Mia kwangu nilikopo ni hayo tu. Jamani, tufunge na tuombe.
Shukran sana. God bless you. Yeah, Kotrida karibu. Naomba watu wapya wengine ambao nani Nitawapandisha na moderator, msipandishe mtu, nitapandisha mwenyewe.
Bwana yeye, nashukuru sana. Mmeona video inavyokaa kweli, vijana wanajitayarisha kwa vita nyingine ambayo sijui itakuja kuwaje. Kama ni mgeni guys kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.